Toxic ni best yangu sana.
Yeah. So hiyo story yenyu ilianzagaje? Kuzoja one minute nacheki kunaenda hivi, the next minute naona mnaleta na juu, nashindwa. Yeah.
Toxic, venye tu nilisema, so nilikuwa one time nilikuwa kwa interview na kulikuwa na ile notion ya Toxic amesema hataki kufanya collab na wasee wote wa Kenya.
Oh, okay.
So interview akaniuliza tu kama nishai approach Toxic, na mimi honestly nikasema nishai mu approach na akaniambia hawezi piga collab na mimi. So kwenda out there, yeye akaongea akasema ni uongo, sijai muomba collab, of which mimi niko na receipts. So hapo ndo ilianza, hapo sasa hiyo mvurugano ndo ilianza.
Yeah. Oh, so ulikuwa muomba collab gani? Ni ngoma ishatoka ama ilikuwa ni
Hata sijaitoa, si ati kulikuwa na ngoma, ilikuwa tu kupitch tu, namuuliza rada tunaweza piga kitu, juu nilikuwa nimechekia napiga shughuli safi. Akaniambia haiwezi, na mimi nikakubali tu, nikaachana hiyo story.
So interview ilikuwa station gani kwani? Ilikuwa
Ilikuwa Flixhub TV, boys wangu fulani anaitwa Icon.
Oh, okay. Alafu nakumbuka mkaanza kuletana juu hivyo mpaka ikaanza stori za plaque. Stori za plaque ilikuwaje? Because nicheki wajuzi imeleta na juu stori za plaque.
Wazee. So mi hiyo time nilisemaga ni poa kushikana na wasee, unajua ni fiti industry, tukishikana tunasaidiana.
Yeah.
Alafu recently mi nikapata plaque yangu ya nini 100,000 subscribers. So kupost akani repost akaniambia congratulations, of which nilipenda. Alafu akaniambia mi namuadvise on what to do with music, na mi nashika plaque yangu sahii, naye alishika yake kitambo mbele yangu.
Yeah. Yes.
Ilikuwa this deadly.
Yeah.
Hiyo nilipenda sana. Aliniambia nisimu advice na mi nashika plaque yangu sahii, na yeye tayari ako na subscribers wengi kuniliko.
Yeah. Hata I think nilikuwa nikaa jana pia nilicheki alikuwa anaambia wasee juu ya chains, eh? Chains kasi nizalipa rent tulia.
Mwambia.